Mimi nilikuwa mgonjwa, siwezi.
Mimi nilikuwa mgonjwa. Unamwambia tu kama palikuwa mtu.
Ah, mimi pako njia nyingine unaweza kumpitishia mtu atakapofika hapa.
Eh, eh, mm,
Unaona, akishafika hapa mwenyewe atajieleza.
mm, mm. Atajieleza.
Mimi nitakwambia tu hivi, unajua yule dokta anatibu maradhi yote yenye unajua kama yanakuwa hapa, ya kuambukizwa, ya kike, ya kiume.
Mm.
Alafu atakapofika hapa najua nahisi mwenyewe ataongea.
Kwa sababu unajua mtu anaweza kupona lakini asimwambie mwenzie kwa sababu ya kuogopa.
Una yale yale watatangaza tu.
Nikisema watu wataona kama ni
Kwanza watakwambia kama hujapona, nikwambie sasa siri.
mm. Eh,
Atakwambia tu kwa ni muongo, hajapona. Sasa unamwambia hivi,
si yule rafiki yangu alikuja huku akaniambia eti yeye amepona kwa maombi, akaniambia na mimi anakwenda
si unaona kama huyo utakuta kapita njia kama hizi, alafu anakwambia maombi.
anasema
Ndio kama hivi.
nawe nitakuombea. Nikamwambia sawa, nenda kaniombea.
Waongo hao.
Mimi sikumkatalia. Unajua mtu anasema msaada wake, wewe unamwacha hivyo hivyo, sababu mimi maombi siamini. Sasa mimi namwacha hivyo, nikamwambia bana, mkosa mali basi sawa, niombee
Mimi dadangu Mama Haruna nina njia nyingi ya kuweza kumwambia, kwa sababu anakwambia shapita sukari.
na nani na ule mama ule rafiki yako
Halo. Sasa nivumilie
Mama Abdul.
eh,
kidogo.
Mama Abdul yeye naweza nikamwambia wazi.
eh, Mama Abdul natakiwa umwambie eh, eh, mm.
Yeye hana shida. Mama Abdul naweza nikamwambia wazi. Yeye hana shida. Huyo dadangu mie. Yeye mwenyewe ana maradhi mengi, kiasi hayo mengi unajihisi tu kama pakosi ya maradhi.
Ndio huyu mwenye iko ndani Mama Haruna.
Ehe.
Haya.
Sikia sasa, yeye anasema anaumwa mgongo.
Mm.
Nilivyomtumia mimi nani ile ya nani x-ray ya mgongo.
Mm.
Anaumwa mgongo, anaumwa nyonga, sijui anaumwa sijui ubavu mmoja tu alikutana naye ubavu mmoja sijui umekuwa nini.
Mm.
Sijui akamkutana sijui na nini nini. Ndio cataract sijui ndio nini sijui.
Mm.
Kuna magonjwa mengine mengine kama ulishasomaga haya maradhi. Kuna wengine yanakuja kama viemelezi.
Mm.
Sijui dokta ananielewa.
Ndo dokta anakwambia kama hizi dawa zake zinatibu mpaka na ugonjwa mwingine tofauti na huu.
Mm.
Sasa na dadangu Mama Haruna magonjwa nishasikia anasema, yani kuna magonjwa akisema yana washatufundisha pale Ilala. Kuna magonjwa mengine yanakuja yanaambatana na haya, yanafuatana na haya.
Mm.
Lakini sasa mtu anakuwa anafanya hivi.
Kama hivi mimi siku ile nilikwenda kwa rafiki yangu mzee Amadi kule Burundi, barabara 21. Aliniita akaniuliza, akaniambia bwana, mimi naona kufuatana na kuumwa kwako umeisha pima ukimwi. Wewe ni jamaa yangu, nataka uniambie ukweli. Nikamwambia bana, mimi ukimwi nilipima sina. Maana naona aibu kumkubalia moja kwa moja kweli, kama nilikataa wallahi. Lakini hivi kama nitapata uhakika kama hivi, nimeshapata uhakika kama hivi, mimi nitamuuliza na wewe, maana na yeye ana tatizo kama hili la kisukari.
Sasa yeye akuulize hivyo, ngoja kwanza akuulize, afu yeye gesi alivyo sasa.
Alafu mimi namuuliza na wewe, Eva, na wewe ulishapima?
Naye anavimba miguu hivi hivi. Yaani yeye mwenyewe mgonjwa.
Anakuja, anasema anakuja.
Anakuja huku.
Mimi akija namleta hapa.
Akija huku ndio vizuri, utamleta hapa hapa. Alafu kisha kumleta, tumwambie nimekuja ajili ya sukari. Alafu yeye mwenyewe anajongea, anajongelea na dokta. Kwa mimi nikuja juu ya sukari.
Mimi nitamwambia nenda humo ndani ukamweleze ugonjwa wako wa kisukari, matatizo yako, atakupima basi,
Nenda dokta matatizo yako. Sawa sawa. Pale anaweza kujua kama na wewe hauna, na yeye ukamjua kama hana, yeye atajuana na dokta na kupona kwake na kushukuru kwake.
kwa sababu ameshasema kama mimi nitampeleka kwenye dokta ambaye anayemtibu mimi kisukari. Sasa mimi nitamwambia mimi nina madokta hawa
Wawili.
kwa mzee nani pale kwa basi na hapa kwa basi ni kisukari, mara amepata donda kwenye mguu.
Basi. Ameshapona donda yeye kwa basi lile donda watalitibu.
Ana donda kwenye mguu.
Wewe walipiti.
Unajua mimi walinitibu kwa basi. Nimechunguza donda la kisukari sio kama madonda mengine tu utachukua ufunge bandage utembee siku tatu nne, haitakiwi hivyo.
Thubutu wanakukata mguu.
Inatakiwa kila siku lisafishwe, lisiweki uchafu, kila siku lisafishwe, kila siku lisafishwe mpaka
Dokta naichi hapa nitupe
Mm. Tupo.
chukua na waka kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
au kukapiga picha. Bwana wako Dadangu napata shida sana. Naogopa hata kumuuliza. Na yeye hajui hata kama mimi naumwa nini. Lakini namuonea imani.
Unaona tatizo la huu ugonjwa, kila mtu anamuogopa mwenzie.
Lakini namuonea imani. Lakini na yeye sasa eti mimi si mdogo wangu sitembei, na iko huko huko Burundi. Sitembei mdogo wangu. Sitoki hata chini. Yaani hata misiba hivyo naisikiliza mpaka mwanangu ameweka kwenye gari ndio msibani.
Mm.
Yaani mimi ananiambia, yaani mimi miguu ni mkubwa kwangu. Sijui mgongo, sijui nini nini, sijui sasa hivi, sijui na magonjwa. Hata mimi hata kama naumwa. Tuko tofauti. Haya yangu ni makubwa, lakini anayonihadisia yeye naona kama ni makubwa sana.
Unajua kuna mtu anaumwa kama vile ulivyoniona mimi ukanitizama ukaona huyu mtu anaumwa, na kuna mtu anaumwa lakini haoneshi alama yoyote, yuko bado haja.
Mm. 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 Mm.
Sasa huyo ndo kumweka sawa, kwanza yeye anaficha.
Mm. Mm.
Haiwezekani baba Sanyo, nikwambie kitu kama unajua. Haiwezekani muumwe mna watoto na familia. Unaona kama rafiki yako alikwambia tu kapime ukimwi. Na watoto kwa kusema sisi tupime, wanani walituambia?
Ni watoto.
Sasa wale watoto walikwambia wameshaona, wamepeleka hospitali, wamenunua midawa, wamefanya nini?
Mm.
Aka kuna maradhi mengine hapa yanasumbua. Kwanza tukaulize baba na mama wamepima.
Mm. Mm.
Kila siku hospitali baba, huyo hapa ndio kila siku hospitali, kila siku hospitali.
Kila siku.
Mimi kaka, kila siku hospitali, kila siku tunalazwa. Mamloganzila huko anakwenda hata hana fahamu. Wakasema hata pimeni kwanza ukimwi. Enzi hizo tukaenda tukapima.
Unajua hivi mimi nataka hata kule dada, niende kwa dada Johari. Huyo ametoka, nije niende nikamuulize mimi na yeye. Dada Johari, nataka uniambie mimi kama kaka yako. Kwa sababu naona pale kuna kitu kama kinafichama fichama, lakini ukimtizama hivi unaona kama huyu anaweza kuwa alishapata hii tatizo. Sasa mimi nataka tukae naye chumbani, nataka kwenda mimi mwenyewe nikae naye chumbani, nimwambie dada, nataka unifungulie kama kaka yako.
Wenyewe si wanajua kama unaumwa, ishajua wenyewe.
Sasa ndo nataka sasa mimi nataka na yeye nimwambie aje hapa.
Walijua sasa tuko hospitali.
Unaona? Aje hapa, mimi nimlete hapa.
Usimlete bila kujasikia na kuhakikishia, ni makosa.
Ndio mimi nakwambia akishaniambia mimi nimlete hapa. Umeshaona? Uongo, maswala kama haya ni ya kufichama fichama, lakini mtu ukiambiwa kama unakwenda mahali utapona, uongo.
Japokuwa ni mahali utapona, kama vile dada yako nakubali. Nisikia nielewe. Dada yako anajua kama tunaumwa. Huyu sasa kama na yeye akikwambia kama anaumwa, itakuwa ni vizuri kwa sababu anajua wewe, anajua wewe unaumwa. Wao kumficha. Aisha jua. Na yeye ukisha kumwambia dada, mimi naona kama vile umevihadisia hapa, tuko wawili ndani, mimi na wewe hapa, nataka dadangu nipe ukweli. Kwani yeye anaumwaga umwaga hawa?
Sio Hawa, Johari.
Johari ndo.
Johari ule anakaa Uingereza, si ameletwa yuko hoi.
Mimi sasa nafikiri hawa tafu la mtu
Hawa ni mzima, ana shida.
mimi sijaenda.
Johari. Umeshaona. Mimi kwa Johari nitampa ukweli, nitamwambia mimi mwenyewe ndio ugonjwa niko nao.
Wametukuta hapa ni mwenyewe.
Ya, sasa mimi nataka na wewe nikusaidie, usije kuona kama mimi tena.
Unaambia tu kweli dada, unaweza kuwa unaumwa wala haumwi. Akikukatalia kama haumwi, mwache.
Basi.
Sio jinsi utakavyomuona wewe kumlazimisha. Hichi kitu hakitakagi kulazimishwa kwa nguvu, hakitakagi kumforce mtu.
Kabla kwanza ya kumwambia yeye, mimi nitamwita dada Hawa pembeni, ndio mkubwa wake.
Sawa sawa.
Pale mtoto wa mama mdogo. Umeshaona?
Ukiwaita wale haina shida. Ukimuita Hawa haina shida.
Nitamwita Hawa na yeye na mimi tukae ndani.
Labda na Hawa hawezi kosa kujua, labda anaweza kuwa anaficha.
Mimi nitamwambia Hawa.
Johari ni ule mwingine mweusi alikuwa bonge bonge.
Alikuwa bonge bonge. Mimi naona hata kama aliolewa na bwana mmoja kule Uingereza, Mkongomani ya.
Sio ule Mkongo. Mbona alikuwaga mzuri.
Alikuwa mwili mzuri kama marehemu, kama mama vile anapeleka. Sasa yeye amekuja yuko hivi, anavaa hivi vituo vyenu hivi, unamuona kama yumo mle ndani kama kachongeka.
Kachongeka.
Mimi nikamtizama, nikaona huyu ana tatizo.
Na Hata rudi Uingereza sasa.